Just a minute. Let's watch the video. Let's watch the video.
Unakuta mtu nakuja comment section ati mtoto mdogo ameingia kwa siasa.
I wonder.
Wewe unajua siasa wewe? Siasa ni utamu wa nchi. Na sisi tunajaribu kujua jua ndio tunaonyesha pia nyinyi. Nyinyi mnajua kitu inaitwanga return back to the center. Wakati Riggy G amekuwa kwa serikali ya Ruto, alikuwa apendi mtu anaitwa Matiang'i. Akaambia nini Matiang'i?
Wewe Fred Matiang'i, hata kama uko na njama ya kusimamisha William Ruto asikuje hapa katika Mount Kenya region, wewe Fred Matiang'i utapata kiboko ya Mwenyezi Mungu. You think you are very important and you are very powerful that you don't even recognize God anymore. Matiang'i mwenyewe
Huyo Riggy G huyo huyo huyo. Saa hii Matiang'i amekuwa bora kwake. Anamwambia nini?
Tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono. Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga.
Wacha nikwambie Riggy G, sisi kama Wakenya tukiamua kukupatia kura, tutakupatia ende kuumizie huko mbele. Na sisi kama Wakenya hatuwezi fanya mistake tena. Kwanza Riggy G, wewe mwenyewe Kiingereza ukijui. Wakati Riggy G ulipewa Bible, ulipewa Biblia waapishwe kuwe deputy president, ulikuwa unaongea vizuri na ukafika mahali ukashindwa. Hebu ona.
I, Rigathi Gachagua,
do swear,
do swear
that I will always,
that I will always,
truly and diligently,
Sema kimeumana.
Truly and diligently.
Wewe tukikuweka tu kwa kiti hapo tutakosa kuongea na wazungu huko ng'ambo. Kwa sababu huko USA unaweza enda ni kizungu tupu ndio uongee ndio usaidizi labda itoke. Na wewe hujui Kiingereza wewe.